Kwenye ligi yetu kwa sasa sidhani kama kuna mchezaji kama Clatous Chota Chama, na ni mchezaji ambaye tumejaliwa kuwa naye. Yaani hata shabiki yoyote yule wa Yanga awe shabiki wa Azam anapenda kuwa na mchezaji kama Clatous Chota Chama. Unajua kipindi Chama ametoka Simba ameenda Yanga, viongozi wa klabu ya soka Simba pamoja na mashabiki wa klabu ya soka Simba walisema ya kwamba Chama ni mzee amezeeka, kuwa anaenda Yanga kula pensheni, kula mafao. Sasa lakini sisi wachambuzi tulikuwa tunasema kwamba Simba bila Chama sio Simba hiyo brother. Na ikaje kaprove Simba ikapitia kipindi kigumu sana na Yanga kiukweli hawakumtumia ipasavyo Chama, walikuwa wanamweka benchi. Na mimi nakwambia kitu kimoja, kwa Yanga hii ya sasa hivi angekuwepo Clatous Chota Chama, ingekuwa ni baraa huko Okero Chama. Kiukweli sema Yanga kwa sababu tu wao walikuwa wamekalili kikosi chao cha kucheza, wakawa wanamweka Chama benchi, na Chama alikuwa na prove wrong. Alikuwa akiingia tu kwenye mechi lazima afunge, lazima assist. Na Chama kuna namba ambazo alikuwa nazo pale Yanga mpaka anaondoka. Kuna wachezaji wa Yanga waliosajiliwa msimu huu hawajafikisha hata namba zake, japokuwa Chama alikuwa hapati nafasi mara kwa mara kwenye kikosi cha klabu ya soka Yanga. Kwa sasa kawa prove wrong, viongozi wa klabu ya soka ya Simba walishtuka mapema kumrejesha Clatous Chota Chama. Kiukweli Chama ni mtu brother, Chama ni mtu. Yaani mpaka huwaga najiuliza, hivi huyu Chama kwa nini anafanya hivi? Anafanya hivi kwa sababu gani? Kiukweli mimi sina doubt naye kwa uchezaji wake. Kwanza ni mtulivu. Chama anaposhika mpira anawaza mbele, sio kama wachezaji wetu wakishika mpira papara nyingi, butua butua nyingi. Brother, I say huyu Chama akashindikana kiukweli. Kama kuna mchezaji ambaye Simba hawatakaa wampate kama Chama, ni Chama mwenyewe. Hawatakaa wampate kama Chama. Wameleta wakina Ruemba, tunaona wakina Ruemba performance yao sio nzuri, yani kiukweli wanacheza yani mpira ule ambao wa kitoto sana.